Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Maana msione nimekosea. Anajua Kiportugizi eh? Wakawaita La Liga, wakakaa hapa, wakatengeneza mpango wao, wakenda wakauchukua, wakauleta kwenye kamati ambayo ilikuwa inaangalia nafasi ya kikatiba ya Yanga, ikaandikiwa, zikapelekwa matawini, watu wakatoa maoni. Tuliona kina Hersi wanakwenda Dodoma kuzungumza hadi na wabunge kupata mawazo yao, wabunge wanaoshangilia Yanga, wanaoshabikia, walizungumza na viongozi kupata mawazo yao, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, watu wakaambiwa wakajadili matawini, matawi yakaleta mawazo yao, ikaandikwa katiba, ikapelekwa, ikapitishwa kwa 100%. Mkutano ule Dr. Kikwete alikuwa mgeni rasmi 100%. Ndio maana transformation ya Yanga hamkuona mtu ameenda mahakamani wala hamkuona kelele, kwa sababu walifuata utaratibu. Msajili hakupata tabu kuisajili, TFF hakupata tabu kuisajili. Ili mchakato ulikwenda, na nyuma ya mchakato yupo Ghalib Said Mohamed, mbele yake yupo mtu ambaye nataka nimzungumze, anaitwa Hersi Said. Ghalib nimesema ndio mtu mchezaji bora wa nje. Hersi ndio game changer wa Yanga hii. Whether unataka wewe, kata, zungumza, kimbia kulia, nenda kapike kushoto. Hii Yanga hii game changer ni Hersi Said. Kazi aliyoifanya sisi tuliopo ndani tunaiona na tunaijua, na nyie mnaiona na mnaijua. Huyu ndio mwamba wa mafanikio ambayo leo mimi nimesimama hapa au nimekaa hapa kuja kuelezea. Ameipambania klabu hii, ameshiriki kila hatua ya mafanikio ya klabu hii, kuanzia hiyo transformation tunaosema. Nilikuwa mnamuona anakwenda Spain kule, na tukawa tunamdhihaki huko hamna kitu, mara ameenda Lisbon, mara amekwenda Dodoma, mara yuko Zanzibar, mara sijui kakutana na watu wa tawi gani, mara kaitisha semina sijui na rafiki zetu na ndugu zetu ambao tunaitwa think tankers wa Yanga, mara anakutana na watu wanaoitwa VIP wa Yanga kuwaelimisha juu ya transformation, juu ya kile ambacho klabu inapaswa kwenda. Lakini ameshiriki mpaka katika usajili kwa kupata mawazo ya technical bench. Huyu ndio tulikuwa tunamuona anakwenda Mali, anatuletea Diarra, mara dakika 5 kaonekana yuko Kongo, anatuletea kina Mayele, mara dakika 10 kaonekana yuko Uganda, anatuletea kina Aucho. Yes, tunatamba sisi, lakini kuna mtu alifanya kazi ya kukimbizana na madege kila siku. Kingine, huyu bwana hajawahi. Mimi kuna mechi nyingine na kwa unajua mimi watu wanadhani mimi napenda sana public, lakini mimi najijua mimi sipendi sana mijumuiko. Yaani kwa sababu tu kazi yangu ndo lazima nikutanishe na watu. Yaani mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. Kwa siku mimi kati ya masaa 24 natumia almost masaa kati ya 14 mpaka 16 kwa nyumbani kwangu nikiwa Dar es Salaam, na nikiwa mkoani au nje ya nchi muda mrefu natumia hotelini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi nilikuwa siendi, naangalia kwenye TV. Hersi amehudhuria kila mchezo wa Yanga kwa muda huu wa miaka miwili mitatu, msimu huu ambao mimi nipo, mpaka zile mechi za Avic ambazo hata nyie hamtangaziwi. Yanga sijui labda na Friends Rangers, Yanga sijui na Ujirani mwema, zile mechi ambazo za kuwapa wachezaji match fitness zote yumo. Kila hatua ya Yanga tunaweza tukabisha bisha hivi, au ukachukia ili neno lisikupendeze sana, ukaona kama napamba sana, lakini ni ukweli ambao mimi siwezi kuacha kusema. Na sifanyi hivi kwa sababu anagombea urais, kwa sababu kwanza good luck ni mgombea peke yake, lakini nafanya hivi kwa sababu wamefanya hayo na hakuna tekebisha. Muulize mchezaji mmoja mmoja, uliza kamati ya utendaji, tuulize sisi kwenye management. Jamaa ndio game changer. Tulipomuomba wakati ule tukamwambia tunaamini unaweza kuivusha hii club kuliko sasa kwa mawazo yako na maarifa yako. Ilimchukua muda sana kukubali. Kwa hiyo nasema kwa nini huyu ametransform team na ameajiriwa huku alafu anakwenda kuongoza huku, itakuwaje baadaye? Sijawahi kusikia swali huyu aliajiriwa huku alafu yuko upande wa mwekezaji huku kawa chief of staff na mtendaji mkuu. Wala hilo swali aliulizwi, ila linakuja swali hilo linakuja kwa Hersi. Okay, it's fine. Kwanza mimi naamini ili transformation ya Yanga itekelezwe vizuri, ni lazima walioshiriki kuitransform hii timu wawe sehemu ya viongozi katika kipindi kijacho. Ni lazima, ni lazima. Wao wanaijua vizuri Young Africans, wanajua way forward ya klabu hii, wanajua ilipotoka. Huwezi wewe from nowhere ukawa part ambapo kushiriki katika si kwa maana kushiriki, yani kiongozi mkuu wa taasisi wewe unajua malengo ya mbele huko, na miongoni mwa watu waliojua malengo ya mbele ni Hersi Said. Nasema kwa kinywa kipana, ndio game changer wa Young Africans. Mimi ukiacha urafiki wangu binafsi mimi na yeye, lakini yeye kwangu na Ghalib Saidi wana mchango wa kipekee sana, na nilidhani Tanzania tushaanza kupoteza baadhi ya vijana wanaofikiri sana kuhusu mpira, wanafikiri nje ya box na ndani ya box. Kumbe tunao watu wengi sana. Miongoni mwa watu niliowaofanya nao kazi very intelligent ni Hersi Said. Wakati wewe unafikiria hapa, mwenzako anaifikiria mara 10 yako wewe. Yuko very calm. Hebu fikirieni kwa wiki hizi mbili mashambulizi yaliyokuwa yanakuja dhidi yake. He wallah, he wallah. Lakini kubwa ni very gentleman. Nyie mashahidi hapa. Sasa huyu tunamshukuru, lakini tunampongeza sana kwa kazi kubwa aliyofanya. Nisiache kuishukuru management ambayo mimi ni sehemu yake, chini ya kamanda wetu Senzo Mbatha Mazingiza. Senzo ana experience na football, anajua vizuri football ya Afrika, na sasa ana experience ya football ya Tanzania na michezo yake. Na tulikuwa na watu wengi pale, director wetu wa finance Bwana Haji Mfikirwa, tuna Simon Patrick mwanasheria wetu. Hawa good luck walishawahi kuwa acting secretary general wa Yanga, Wanajua masuala ya kiutendaji. Lakini tulikuwa na watu wengi, department ya mashindano, ndugu yetu Kandoro, lakini na dada yetu kule Justina, kuna staff ambao wako hapa, dada zetu ambao nao tumeshirikiana sana. Tuna staff wetu kama watatu hivi na staff wengine ambao wapo hapa, hususan watu wa kitengo cha digital. Juzi niliona mahali wanapeana peana tuzo. Yaani mnakaa wenyewe mnakitengeneza kituzo chenu, mnaingia chooni mnapeana, chukua tuzo hii, umeshinda wewe ya digital. Wapi? Hamwezi kukataa ukweli. Tumewapiga kila mahali. Juzi nilikuwa nawaambia hapa, sisemi kwamba kamera zenu nyie sio nzuri, lakini sisi tumeinvest. Ghalib kaweka mzigo kwenye kitengo cha digital, hajafanya chupli. Kamera tunazotumia sisi hakuna club East Africa nayo kamera hizo, haipo. Unaweza mi kamera zile nisi nilishiriki mie kuleta, leo unanielekeza mie. Wewe chukua kamera yako kubombobobo kama ile zamani ile unakwenda unafungua hivi picha, baadaye kutoka nyeupe nyekundu huku nyeusi. Angalieni quality ya picha zetu, angalieni quality guys, angalieni graphics za Young Africans. Nyie mnakaa mnatiana kituzo, mnakaa wenyewe wawili mnajifungia bwana tuzo hii, asante bwana, tumeshinda. Tegelesi. Watu wameinvest na tuna vijana very sharp, na katika msimu unaokuja tutaboresha zaidi na zaidi kitengo chetu cha maudhui ya mitandao ya kijamii, na tutakuwa na pap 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 pap. Mwambia kina Amani. Na sasa hivi tumekaa mwaka mzima, washajua mimi mtu wa speed. Speed, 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 tuongeze speed, tuongeze speed, tuongeze speed, twende, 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 twende. Na tutakuwa bora zaidi. Na tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kitengo kizima cha digital ambacho kimefanya kazi kubwa yenye ubora. Sio kazi kubwa tu, yenye ubora. Hajachukuliwa mtu kwa sababu ni mtoto wa shangazi au mtoto wa wifi. Young Africans kachukuliwa mtu kwa sababu ya capacity yake. Capacity tuliangalia. Hatukuangalia mtoto huyu wa dada yangu alikuwa kwa sababu anajua kupiga si capacity. Ndugu zangu, msimu haukuwa rahisi kama nilivyoanza mwanzo. Challenges nyingi tulipitia. Nyingi. Yanga imemaliza msimu I think tarehe 25 Julai Kigoma mwaka jana. Wiki inayofuata ikaanza Kagame Cup. Wachezaji wengine ikabidi waje kushiriki Kagame Cup. Hawakupata muda mrefu sana wa kupumzika. Na baada ya muda mchache wanatakiwa waende pre-season Morocco. Lakini wanatakiwa warudi hapa kujiandaa na wiki ya mwananchi na kujiandaa na preliminary round ya Champions League. Hawakupata proper pre-season. Tumeingia hapa mechi ya kwanza kwa sababu kadhaa zikiwemo hizo nilizozitaja, lakini pamoja na kwamba coach wetu alikuwa bado mpya, wachezaji, naomba katika press ya leo sitaki kusikia mnong'ono wote. Leo ni press kubwa katika maisha ya wanayanga. Ukiona unahitaji kuongea, ruhusa shekhe kutoka. Siwezi kuamini nimekaa hapa na kuna mtu mwingine anaongea. Hii press yangu mie. Ndio maana leo hapa hamna hata mtu hapa. Yaani sikutaka mwingine, nataka niseme mie. Sasa ukishaona kwamba wewe naye unatakiwa useme, bismillah, yallah. Tumekosa muunganiko wa mapema. Wachezaji wengi kikosi kilikuwa ni kipya.
Kipya kabisa, kipya kabisa. Asilimia kubwa wachezaji walikuwa wapya, hawakupata pre-season bora hawa. Mechi ya kwanza na Zanaco wiki ya Mwananchi tukafungwa. Mechi ya pili na Rivers tukapoteza. Kule Nigeria tukafungwa tena. Ukiacha swala unajua watu wasema Yanga haifanyi vizuri kimataifa, hawataki kuziangalia hizo facts. Pamoja na hao tuliwapoteza, hatukuwatumia wachezaji wetu kadhaa kwa kukosa vibali. Unajua muda wenyewe usajili mwaka jana ule wa corona, kuna baadhi ya wachezaji ilibidi wasitumike, wachezaji wengi wapya. Yaani kulikuwa na challenges nyingi sana mwanzo wa msimu, zikawa zinatumika kama fimbo sasa, na zimeendelea kutumika kwa kipindi kirefu kama fimbo za kuichapia Young Africans, kwa sababu tulitolewa first round. Juzi kuna mwandishi mmoja kaandika, karudia kuiandika, jana nilisema pale Wasafi, anasema sawa, Yanga imeshinda ubingwa wa Tanzania, lakini Simba wamefanikiwa zaidi kwenye level ya kimataifa. I was there msimu wa 2020-21, Simba imecheza quarter finals za club champion ya Afrika. Narudia, ilicheza club bingwa ya Afrika quarter finals, na kwenye group stage imelead mbele ya Al Ahly akiwa defending champions. Imeongoza group stage mbele ya Al Ahly akiwa bingwa wa Afrika, imeongoza group, Ahly yumo. Ndio best achievement. Last season wametolewa first round na timu kutoka Makirikiri Botswana, first round ya Champions League wakaangukia kwenye Confederation. Hii ilitumika maksudi kufifisha ubingwa wa Yanga. Yaani mafanikio ya kombe la shirikisho yalikuwa makubwa sana kuliko ubingwa wa Afrika ambao ulitolewa kwenye robo final. Ilifanywa maksudi na waandishi maksusi kwa kazi ya kufifisha mafanikio ya Yanga. Hatukatai. Lakini lazima ndio maana nyie mkuwa mnaona walikuwa hawaandiki kombe la shirikisho, wanaandika kombe la Afrika, na wakiandika kauli zao utakuta imefika robo finali mara tatu kwenye kombe la Afrika. Nyie, hili kombe la Afrika la wapi? Kombe la shirikisho, kombe la watu ambao ni losers, lakini walifanya makusudi. Niangalieni waandishi mnawajua ninaokusudia. Hawahitaji kabisa neno shirikisho, hawahitaji kabisa.